Media, we maximize your potential.
Sawa, mi naitwa IH, yule boy mweusi mtu na nusu, intelligent host. Hilo ndo jina langu. Niko na mambo vipi mzee?
Poa poa.
Niko na nani hapa?
Uko na MCB Biamsi.
MCB.
Yes.
Safi kabisa. Niko na Director G kwenye kamera. Make sure una subscribe, una like, una share ili kwamba information zote, exclusive interview zote zikupite. Sawa. Nikisema Bwana Yesu asifiwe nitakuwa nakosea.
Hujakosea.
Ukisema MC unamaanisha kwamba wewe ni mshereheshaji, si ndio?
Yeah.
Ulianza lini haya mambo?
Yeah, swala la MC na miaka 10, nimeanza MC toka 2000. Nimeanza MC toka 2015.
2015.
Yeah.
Sasa hivi miaka 10 kabisa.
Yeah.
Sawa, tuangalie kwanza watu pale, waambie neno lolote la kwako au wape hai tu basi.
Okay, mimi naweza kuambia kwamba nawapenda sana I say. MCB yuko mbele yako hapa, nakupenda na kuhitaji na nakutamani sana. Tufanye kazi pamoja.
Sawa, kwa haraka haraka ukipewa uongelee kwa mazuri watu ambao unawaona Nyarugusu, yani muziki wa Nyarugusu hasa upande wa gospel, unaweza ukasema vipi?
Yeah, upande wa gospel ni kwamba kwa kampeni ya Nyarugusu upande wa gospel ipo vizuri, inaweza nikawapa pongezi kwa hivyo, maana wako vizuri, ndio tunawafuatilia, wako vizuri japokuwa ndio vile hawajafikia, lakini inaweza kuwapa wajitahidi kuendelea, maana wako vizuri na wanajitahidi sana. Mimi mwenyewe nawafuatilia sana, wako vizuri zaidi.
Ndio. Nini kinakuvutia kwa waimbaji wa gospel Nyarugusu?
Ya, waimbaji wa gospel wanavutia sana, maana kwamba ni wahubiri pia, maana wanafanya kazi zao wanafanya wakiwa wanalenga kwamba naimba wimbo huu kwa sababu na kitu nakilenga. Na katika wimbo inabidi uwe na message kwenye wimbo wako.
Okay.
Unaweza ukatoa wimbo sasa hujatia message yoyote ile, kwamba unaimba tu ili mradi watu kusikia sauti imetoka, lakini wao wanatumia message fulani kwamba naimba kwa sababu ya kitu fulani. Ya, hicho kitu naweza kusema kwamba wako vizuri kihivyo na wanaimba kwa message fulani ya.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hivi mtu akija kwako akakuuliza hivi wewe una faida gani hii kwenye jamii au duniani? Unaweza ukatuambieje yani?
Okay. Kwenye jamii nina faida kubwa sana, maana nimesema kwamba mimi ni MC. Na MC anaelewa kwamba MC mtu ambaye anasherehesha matukio fulani, kwamba ukiwa na tukio lako unaweza ukaniita, hiyo ni faida kwanza, nimekupa faida kwako. Pia mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Tunatoa injili ulimwenguni pote. Yaani nina faida nyingi tu sana hapo ulimwenguni na mbinguni pia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tukija kwenye upande wa waimbaji, unadhani mwimbaji gani ambaye unamkubali sana? Hasa unaona kabisa anakugusa Nyarugusu hapa, nani ambaye unamkubali sana gospel?
Ya, kwa hapa kambini nisikuwe mnafiki, ni tu mkweli na ukubali sana Festo Chumbo ndo mwimbaji ambaye uko vizuri, anafanya vizuri. Ya, yani kwenye uimbaji wake yuko vizuri, ameeneza vigezo vya uimbaji wa gospel, yani yuko vizuri, hana shida yoyote.
Na tuseme unamkubali na moyo wako wote ama ni vile tu kwa sababu ana hit song kubwa sana mwaka huu?
Mimi namkubali na moyo wangu wote, maana nimeanza kumkubali toka hajatoboa. Bado angali dancer, akatoka kwenye dancer akaja kwenye uimbaji, mimi nilikuwa namkubali tu maana ametoka mbali mpaka afike hapo alipo. Ni kwamba ni mtu ambaye nianza kumfuatilia toka zamani mpaka amefika hapo, mimi namkubali kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia toka zamani sana.
Ndio.
Ndio.
Tabia ambazo huzipendi kwa vijana wa Nyarugusu ni zipi? Hasa wale ambao wameokoka, tuongelee waliookoka kwa sababu unaonekana ni mlokole.
Ya, yani tabia ya vijana ambao wameokoka ambao mimi sizipendi kwamba mara nyingi sana hao vijana wanajusa masuala ya pombe, vileo, yani mabangi, vitu kama hivyo. Kuta mtu anaweza akatoboa kidogo akajichanganya akaanza kupewa mashauri na vijana wenzake kwamba ili uwe vizuri, jitahidi ukipata stejini, jitahidi kutumia hata kidogo kakileo ili mradi kufuta ile umati ya watu, ile aibu unaitoa kwa pombe. Lakini kwa tabia kama mimi mwenyewe siwezi kuwashauri kuendelea. Ni bora waache kabisa, maana pombe waga haikuzi mtu kipaji, bali pombe inakurudisha kipaji chako nyuma. Yes.
Unaweza kutuambia ni mwaka gani ambao uliokoka kisha ukabatizwa mwaka gani?
Mimi nimeokoka toka niko tumboni mwa mama, yani nimezaliwa kwenye familia ya Ukristo.
Okay.
Nikaokoka nilipofikisha miaka 12 nikawa nimebatizwa. Nikampokea Yesu kuwa mwamba na mwokozi wangu.
Ulibatizwa mwaka gani pia?
2012.
Na kuzaliwa?
Nikazaliwa 2000.
Kwa hapo tuseme wewe umezaliwa tu ni mlokole kwa sababu mama na baba wote ni familia ya kilokole.
Yaani mimi ni ukoo wa kilokole. Toka babu mpaka hivi ni walokole tu.
Sawa, umejifunza nini kwenye maisha yako yote haya ambayo umeishi ukiwa katika Ukristo, yani ukiwa mlokole?
Yaani nimejifunza mambo mengi sana, ila kikubwa tu ni kwamba nimejifunza Yesu ndio kila kitu.
Katika maisha. Yaani ukiwa na Yesu na kila jambo, pesa, magari, kila kitu, ukiwa na Yesu na kila kitu. Ndio kitu kikubwa nilichojifunza kwake kwamba ukiwa nayo na kila kitu.
Okay.
Ndio.
Maana mtu akiwa na Yesu ana uwezo wa kuwa na magari na nini na nini na nini na nini.
Yaani ukiamini tu kwa Yesu kila kitu unacho.
Oh.
Yeah.
Nyimbo gani ya Festo Chumba ambayo unaisikiliza sana?
Yeah, nasikiliza kuna wimbo fulani umepiga hapa nyuma nyuma ya Ombe Tukio Chimba. Ya anaimba kwa Kiruga sana na hisi nimeelewa, lakini nimeipenda kwa sababu anaongea kitu ambacho Ombe Tukio Chimba kwamba Mungu adanganyage. Ndio maana kwamba kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa hiyo Mungu akikuahidia kitu hawezi akadanganya. Ndio ile Ombe Tukio Chimba.
Ndio.
Yeah.
Sasa hivi una miaka mingapi yani ya kuzaliwa?
Sasa hivi na miaka 25.
Miaka 25.
Yeah.
Nadhani ulianza kujifunza, ulianza kwenda kanisani kitambo sana. Umesema tangu upo tumboni mwa mama yako ulikuwa unahudhuria hadi ibada.
Yes.
Mpaka sasa hivi ni miaka 25.
Ndiyo.
Natamani bila shaka utakuwa umejifundisha mambo mengi sana hasa kwenye historia ya Ukristo na nini na nini na nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Natamani utuambie maandiko matatu ambayo umeyakariri kwenye Bible.
Yes. Okay, ni kwamba kwenye Bible nimekariri maandiko ya kutosha.
Ndio.
Ya nahisi nimekariri kitabu cha Methali, nimekariri kitabu cha Yeremia, nimekariri Luka, nimekariri Mathayo.
Okay.
Oh.
Zile sura zile.
Okay, najua nitakuwa sijakuelewa vizuri. Kwa kukariri aya kwa moyo au nikariri kiaje? Maana kuna kile unaweza Aha, sawa.
Aya kwa moyo.
Aya kwa moyo ni kama vile ukisema Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Yeremia 33:3 inasema kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona. Yohana 3:16 inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kuhusu ndoa.
Ndoa bado sijaoa.
Kuhusu ndoa, aya kuhusu ndoa, aya kwa moyo kuhusu ndoa.
Kuhusu ndoa unaweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3 inazungumzia kuhusu ndoa pale. Kuna historia, anza tu mstari wa 2 shuka. Hapo kuna historia ndefu tu ya kuhusu ndoa.
Guys, kijana ni kweli ameokoka bwana, ni mlokole na mimi nimekubali kabisa kwa sababu hapa mtu ambaye ni mbabaifu hawezi kutuambia mambo kama haya. Tumalize. Washauri vijana neno lolote ambalo wewe unadhani unaweza ukaongea linaweza likawafikia vizuri, yani si unaelewa ile mtu anaongea in deep, yani unaongea ukiwa watu wanasema kabisa jamaa ameongea kwa uchungu sana.
Okay, mimi naweza nikashauri kwamba vijana ni kwamba kijana ni mtu ambaye anatakiwa kwanza, cha kwanza ujitambue kwanza wewe ni nani na uko wapi na unafanya nini. Ukishatambua wewe ni nani na uko wapi unafanya nini, itakusaidia sana, kwa sababu ukishajua mimi ni mtu fulani na niko wapi na niko hapa kwa sababu gani, ukitambua tu hivyo kama kijana, lazima utajua kwamba nilipo mimi sistahili kuwa hapa, inabidi nisogee kwa pale ambako nastahili kuwepo. Ya, hayo tu kwa ufupi naweza kuwashauri hivyo.
Nimekuelewa sana.
Ndio.
Sawa bwana, tunamaliza. Wage watu, wage washikaji zako, waambie tunaweza kukutana tena lini ili kwamba tupige story nyingine.
Yes, mimi naweza nikawaaga tu ni kwamba tukutane tarehe 13 mwezi huu wa 12, tutakuwa CAG AD, tuna tukio pale, nipo MC kwenye tukio hiyo. Asante sana.
Tutakiwasha ile kinoma noma.
Yaani tuko mwanzo mpaka mwisho, tutakuwepo wote.
Bwana sawa, nadhani tumepiga story nyingi sana, story za kutosha, lakini nataka nikukumbushe tu kwamba tarehe 13 ni siku ambayo tutakuwepo hapa, yani Jumamosi tutakuwepo CAG na tutakwenda kutisha ile kinoma noma, lakini mimi nakuomba tu uje umependeza, kwa sababu siku hiyo inakuwa ni siku ya kupendeza, unakuja kumwabudu Mungu na kumsifu ukiwa umependeza ile kinoma noma sana. Sasa natamani kuambia tu kwamba kama story hizi zimekufurahisha, make sure una subscribe, una like, una share, unawaambia watu wengine taarifa kwamba bwana tayari Michael Bella Media ipo on air na inafanya kazi ile by professional. Mimi naitwaga IH, yule boy mweusi, mtu na nusu, unaweza ukasema intelligent host, unakuwa umetisha ile kama noma. Niko na G director kwenye kamera.
Bella Media, we maximize your potential.